Kuanza kujitambulisha jina lako upate flow nzuri.
Sawa. Okay. Naitwa Daudi Msasi, ni mkurugenzi wa huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali. Nataka kutolea ufafanuzi kidogo kwenye swala ambalo linaonekana kuleta mkanganyiko kwa jamii linalohusiana na kuondolewa kwa dawa 178 kwenye kitita cha NHIF. Lakini nitajikita sana kuelezea mwongozo wa matibabu ni nini na kwa nini huwa tunaufanyia maboresho kila baada ya miaka mitatu au minne. Na mwongozo tulionao sasa hivi ambao unaitwa Standard Treatment Guideline, na vile vile unakuwa na National Essential Medicine List au orodha ya taifa ya dawa muhimu, ni mwongozo ambao tumeutengeneza mwaka 2021. Kwa sasa hivi 2024 tumeanza kufanya mapitio kwa ajili ya kuja na mwongozo mpya ambao utatoka mwaka 2024 mwishoni au 2025 utaanza kutumika. Mwongozo wa matibabu kiuhalisia ni kitabu ambacho kinatoa orodha ya magonjwa ambayo Watanzania wanaumwa, ina capture magonjwa yote ambayo Watanzania wanaumwa, lakini vile vile inaorodhesha dawa zinazotakiwa kutibu magonjwa husika kulingana na wakati. Na mwongozo huu umekuwa ukifanyiwa maboresho kila baada ya miaka mitatu au minne kama nilivyosema. Tunafanya maboresho ili kuweza kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia kwenye uzalishaji wa dawa na upatikanaji wa dawa kwa ajili ya kutibu magonjwa ambayo yapo yanaenda kushambulia wananchi. Kwa hiyo tunapokuwa tunahuisha mwongozo tunakuwa tuna sababu kadhaa za kufanya mahuisho ya aina hiyo. Sababu ya kwanza ni ili kuweza kujumuisha dawa ambazo zimeshajitokeza au zimeingia sokoni katika kipindi cha miaka mitatu au minne toka mwongozo uliopita. Lakini sababu ya pili ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna mwongozo ambao unakidhi haja ya kutibu magonjwa yote. Kama kuna ugonjwa mpya umeingia, then nao unafanyiwa mapitio na unaangaliwa dawa yake. Kama sasa hivi mfano mzuri tunapitia ugonjwa wa brucellosis ambao haukuwepo kabisa kwenye miongozo yote iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo tunaenda kuandalia utaratibu wa matibabu. Na kwenye mwongozo tunaeleza utaratibu wa matibabu ukoje, namna ya kugundua ugonjwa ukoje, lakini dawa gani ianze kutibu na dawa gani ifuate kama ile ya kwanza imeshindikana na ipi ifuate baada ya hiyo nyingine kushindikana. Lakini vile vile tumegawa hizo dawa kwenye makundi. Kuna dawa ambazo zinaanzia ngazi ya zahanati, zipo ambazo zipo ngazi ya kituo cha afya, zipo ngazi ya hospitali ya halmashauri, zipo hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini zipo hospitali ya kanda na taifa. Na tumezipa makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo dawa zote kuanzia zahanati mpaka hospitali ya taifa Muhimbili zipo kwenye mwongozo kuhakikisha kwamba zinakata magonjwa yote ambayo yanakuwa yanawashambulia Watanzania. Kwa hiyo katika utaratibu huo wa kuhuisha mwongozo ili kuendana na dawa ambazo zipo sokoni za kisasa zaidi, lakini vile vile na magonjwa ambayo yanaweza kama kuna iliyotangulia na usugu au ilikuwa na changamoto au ilikuwa na madhara makubwa, ndio kinachosababisha baadhi ya dawa kuziengua au kuzitoa kwenye mwongozo ili kuingiza ingizo jipya linaloendana na mazingira na wakati wa sasa hivi. Mathalan, kwenye hizi dawa 178 ambazo zimeonekana kwamba zinaleta changamoto kwamba kuna Watanzania hawatatibiwa, dawa zimeondolewa kutoka, naomba hili likae. Kuna kwenye mwongozo tumeepuka kuingiza dawa ambazo zina muunganiko, ambazo kwa sehemu kubwa zinakuwa ni majina ya kibiashara ya kampuni fulani imeamua kuziunganisha kwa pamoja. Kwa mwongozo ulichozingatia ni dawa moja moja halisi katika kutibu magonjwa husika. Mathalan nimetumia neno, unakuta kuna muunganiko wa Panadol pamoja na Diclofenac. Na kila kampuni inataja jina lake, nyingine itaita Diclopa, nyingine itaita sijui, zimeunganishwa. Lakini sasa sisi kwenye mwongozo tukaona tukianza kuunganisha dawa, kuna makampuni ambayo yameweka very specific, yanahakikisha kwamba kuna kitu kinanyofolewa kinaunganishwa, anakuwa ni yeye tu mzalishaji duniani. Kwa kiasi cha kwamba unakuwa ukiweka kwenye mwongozo unatangaza biashara ya huyo mtu kwamba wananchi wote watatumia brand ambayo ni ya kwake. Kwa hiyo tumehakikisha tunatumia majina ya generic ambayo tunaita ni majina halisia ya dawa, na dawa moja moja ndio zimewekwa kwenye ule mwongozo. Lakini daktari akitaka kumwandikia mgonjwa dawa zenye muunganiko zaidi ya moja, mathalan anataka kumwandikia diclofenac na paracetamol, anaruhusiwa kumwandikia, na vile vile bima italipa kwa sababu itakuwa inaiona paracetamol, itakuwa inaiona diclofenac ambayo ipo kwenye mwongozo. Au anataka kumwandikia Flucamox ambayo ni flucloxacillin pamoja na amoxicillin, Ana uwezo wa kumwandikia dawa moja moja na daktari akampa dawa zote zenye muunganiko na bado kitita kikatambua kwamba dawa hizi zimetoka kwa sababu zipo kwenye mwongozo. Kwa hiyo nitaka nitoe ufafanuzi kwamba dawa nyingi zimeondolewa ambazo mtu anaona kama zimeondolewa ni dawa ambazo zina muunganiko, ambazo mgongoni kwake zinatangaza biashara ya majina ya makampuni ambayo wanafanya hiyo biashara. Lakini kingine ambacho nataka nikielezee, kwenye mwongozo tumeepuka sana kuhakikisha tunataja kila aina ya nguvu ya dawa, kwa sababu unaikuta paracetamol moja, natumia paracetamol kwa sababu ni mfano rahisi ambao tunaweza tukauelewa. Unaikuta paracetamol ina miligram, ndio ujazo ule au ndio nguvu, ina miligram 125, ina miligram 250, ina miligram 500, ina miligram 1000. Ukienda kwa staili hiyo, kwa dawa nyingi ambazo zipo zina hizo stress tunaita nguvu ambazo ni tofauti tofauti. Sasa ukichukua zile nguvu kwa pamoja ukaamua kuziingiza kwenye kitabu, utakuwa na kitabu kikubwa mno, utakuwa na mwongozo mkubwa, kwa sababu paracetamol pekee yake inaweza ikachukua ukurasa mzima, na umeeleza kwamba unatibu kwa staili ambayo ni molecule, unatumia ile dawa halisi ambayo ni paracetamol. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu wananchi na waweze kuelewa kwamba mwongozo wa matibabu tunaotumia sasa hivi umezingatia viwango vya dawa ambazo zipo sokoni kwa sasa hivi ambazo ni dawa mpya na za kisasa zaidi, na umeweza kuengua dawa ambazo zilikuwa zinaonekana moja zina madhara makubwa au ufanisi wake sio sawa na dawa ambayo ni mpya imeingia sasa hivi sokoni. Lakini vile vile mwongozo unatambua dawa zote ambazo weza zitakuja kama muunganiko au zitakuja sio muunganiko, lakini mwisho wa siku zinaweza zikawa zinaunganishwa na madaktari wanapokuwa wanaandika na bado wakatibu wananchi kama kawaida. Kwa hiyo mwisho niseme kwa ukamilifu na kwa uhalisia kwamba kama mfamasia mkuu wa serikali ambaye vile vile ni katibu wa timu ya kitaifa ya wataalamu inayoandaa mwongozo wa matibabu nchini inayoongozwa na mganga mkuu wa serikali, ikihusisha wataalamu toka kwenye maeneo mbalimbali, ikijumuisha hata vyama vile vya kitaalamu, kwa mfano chama cha wafamasia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.